Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeiomba radhi Lebanoni kwa kuwaua wanajeshi wake watatu. Jeshi la Israeli limeomba radhi siku ya leo kwa kuwaua wanajeshi watatu wa Lebanoni siku ya jana katika shambulizi kusini mwa Lebanoni wakati ujumbe wa Marekani ulipowasili mjini Beiruti kwa mazungumzo na maafisa wa Lebanoni kuhusu uwezekano wa masharti ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo la Hezbollah lenye makao yake nchini humo. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema shambulizi la Jumapili lilipiga gari ambalo linamilikiwa na jeshi la Lebanoni na kwamba Israeli haifanyi operation dhidi ya jeshi la Lebanoni. Ziara ya mjumbe wa Marekani Amos imewasili jana na imejumuisha mazungumzo ambayo yamepangwa na Najibu Mikati, waziri mkuu wa muda wa Lebanoni, pamoja na Habliz, spika wa bunge. Katika kuongeza juhudi za kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, Marekani pia inawashindikiza wabunge wa Lebanoni kusonga mbele kumchagua rais kama ni sehemu ya msukumo wa kuimarisha taasisi pamoja na serikali. Na tunaambiwa kwamba Marekani imelaani vikali kabisa mauaji ya wanachama wawili wa upinzani nchini Msumbiji. Serikali imelaani mauaji ya mwishoni mwa juma ya wanachama wawili wa upinzani nchini Msumbiji. Serikali mjini Washington DC imejiunga na Umoja wa Ulaya pamoja na mkoloni wa zamani wa Msumbiji Ureno katika kulaani mauaji hayo na kutoa wito wa kufanya haraka uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya wakili wa upinzani Elvino Dias pamoja na afisa wa chama cha upinzani Paulo Guambe ambao waliuawa kwa kufyatuliwa risasi usiku wa Jumamosi. Marekani ndio mfadhili mkuu zaidi wa Msumbiji kwa kutoa msaada kwa zaidi ya dola milioni 560 kila mwaka. Hapo siku ya jana polisi nchini Msumbiji walifyatua mabomu ya kutoa machozi ya kutawanya umati mdogo wa watu katika mji wa Maputo, huku maduka yakifungwa kutokana na maandamano ya kupinga udanganyifu katika uchaguzi huo. Kiongozi wa upinzani aliyewania urais katika uchaguzi wa Oktoba 9 aliitisha maandamano hayo kupinga matokeo ya mapema kabisa. Matokeo hayo ambayo yanaonyesha chama tawala ndiyo ambacho kinaongoza mpaka sasa. Na twende tukaangalia pia kinachoendelea kule Peru. Tunaambiwa rais wa zamani wa Peru amehukumiwa miaka 20 jela kwa ufisadi. Rais wa zamani wa Peru mwenye umri wa miaka 78 Toledo amehukumiwa hapo siku ya jana miaka 20 na miezi 6 jela kwa kosa la kula rushwa. Wanasema hukumu hiyo ni kutokana na kashfa ya ufisadi ambayo imehusisha kampuni kubwa ya ujenzi ya Brazili. Mahakama katika mji mkuu wa Lima imegundua kuwa rais huyo ambaye alitawala Peru kuanzia mwaka wa 2001 mpaka 2006 alikubali rushwa ya dola milioni 35 ili kutoa kandarasi ya kujenga sehemu ya barabara kuu ambayo inaunganisha mji wa Brazili pamoja na Rio de hadi Lima. Kesi hiyo ambayo inachukuliwa kuwa ni kashfa kubwa zaidi ya ufisadi katika eneo la Amerika Kusini, Peru ilitoa waranti wa kukamatwa kwa Toledo mwaka wa 2017 na kuomba uhamisho wake kutoka Marekani ambako alikimbilia baada ya kuondoka ofisini. Wanasema rais huyo amekuwa akikanusha madai hayo na kuyataja kuwa yamechochewa kisiasa. Katika habari picha, rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 78 akiwa chini ya ulinzi. Na mpenzi mtazamaji, pale nchini Uganda tunaambiwa kwamba Uganda imewatia hatiani kwa uhaini wanachama takriban 16 wa upinzani. Mahakama ya kijeshi nchini Uganda imewatia hatiani siku ya Jumatatu wanachama 16 wa chama cha upinzani kwa kosa la uhaini pamoja na umiliki wa vilipuzi kinyume cha sheria. Taarifa hiyo kulingana na wakili katika upande wa utetezi ambaye amesema kesi hiyo ilikuwa na mashaka kutokana na jinsi ilivyosikilizwa na baadaye watuhumiwa kukubali makosa ambayo awali waliyakana. Katika upande wa mashtaka umedai kuwa wanachama takribani 16 katika jukwaa la Umoja wa Kitaifa la NUP pamoja na wengine ambao bado hawajakamatwa walikutwa na vilipuzi kati ya Novemba mwaka wa 2020 na Mei 2021 wakati uchaguzi ulipokuwa ukiendelea. Waandishi wa habari hata hivyo hawakuruhusiwa kabisa kuhudhuria kikao hicho. Vijana hao 16 wamekaa gerezani kwa miaka 4 na Watafikishwa mahakamani hapo siku ya kesho ili kusomewa rasmi hukumu yao. Mwimbaji wa zamani na kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amedai kuwa watu hao walilazimishwa kukiri makosa yao na kuomba msamaha kwa rais. Chochote ambacho serikali ya Museveni inakifanya, siku moja wale wote walio chini yake akiwemo yeye mwenyewe watawajibishwa, alisema Bobi Wine na kuliambia shirika la habari la AFP, na akisisitiza kuwa washtakiwa walilazimishwa pamoja na maafisa wa serikali kukubali makosa hayo. Tangu mwaka 1986 Uganda imetawaliwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni. Uchaguzi uliopita wa urais wa mwaka wa 2021 anakuambia ulikumbwa na kashfa ya udanganyifu pamoja na maandamano ya kupinga kukamatwa tena kwa Bobi Wine yaliandamizwa vikali na polisi na kusababisha takribani watu 54 kuuawa. Na mpenzi mtazamaji, ambacho kinaendelea kule Cuba bado hali sio nzuri mpaka sasa hii tunaambiwa bado umeme haujarejea katika nchi hiyo na kimbunga kimekumba nchi hiyo. Na tunaambiwa pia takribani watu 6 wamefariki pale Cuba kutokana na kimbunga Oscar. Watu 6 wamefariki nchini Cuba kutokana na kimbunga Oscar. Rais wa Cuba ametangaza kuwa watu 6 wamefariki nchini humo kutokana na kimbunga Oscar. Katika hotuba yake katika televisheni, rais huyo amesema kwamba dhoruba hiyo imesababishwa pia na uharibifu mkubwa katika jimbo la mashariki mwa Guantanamo. Hayo yanajiri wakati visiwa hivyo vikiendelea kukabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa umeme, jambo ambalo limezusha maandamano katika baadhi ya maeneo, huku serikali ikionya kwamba machafuko yoyote yataadhibiwa vikali. Kukatika kwa umeme ni mojawapo ya vichochezi vya maandamano ya kihistoria ya Julai 11 mwaka wa 2021. Rais wa nchi hiyo ametangaza kuwa watu 6 wamefariki nchini humo kutokana na kimbunga Oscar katika hotuba yake katika televisheni ya taifa, na amesema kwamba dhoruba hiyo imesababisha pia uharibifu mkubwa katika jimbo la Guantanamo. Hayo yanajiri wakati visiwa hivyo vikiendelea kukabiliwa na tatizo kubwa la umeme, jambo ambalo limezusha maandamano katika baadhi ya maeneo, na huku serikali ikionya kwamba machafuko yoyote yataadhibiwa vikali. Na kukatika kwa umeme ni mojawapo ya vichochezi vya maandamano vya kihistoria vya Julai tarehe 11 mwaka wa 2021. Katika habari picha ni mji mkuu wa Cuba Havana ukiwa upo gizani toka siku ya Jumamosi iliyopita.